Ndugu zangu, naona baada ya kipindi kirefu sana cha kukosa mchezo wa ligi kuu ya NBC kwenye uwanja wa Jamhuri, hatimaye Ruvu Shooting wameileta neema jijini Morogoro, na umekuwa wakati mzuri sasa wadau wa mpira wa miguu, wadau wa ligi kuu ya NBC mkoani Morogoro sasa kuanza kushuhudia michezo ya ligi kuu ya NBC hapa. Ni kuelekea mchezo namba 169 kati ya wenyeji Ruvu Shooting ambao nimetoka kuwazungumza na wageni wao KMC FC ambao unakwenda kuchezwa kesho kwenye uwanja wa Jamhuri hapa mjini Morogoro, na tunazungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu hizo ambao wanakwenda kutueleza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo husika. Mbele yenu ni kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali ambaye atazungumzia kiufundi timu ya KMC imejiandaje kwenda kuivaa Ruvu Shooting, lakini baada ya hapo basi tutamsikiliza Baraka Majiogoro ambaye na yeye atakwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji kupitia wanahabari hawa. Karibu sana.
Salamu alaikum. Tunasema Mungu mwema, tulifika salama mji wa Morogoro. Maandalizi kiujumla yamekwenda vizuri kwa wachezaji ambao tumekuja nao mpaka siku ya leo, hakuna mchezaji ambaye ana tatizo. Tunaomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo mpaka kesho, kila mtu awe kwenye morali hiyo. Kiujumla maandalizi makubwa sana tumeyafanya tukiwa Dar es Salaam, jinsi gani ambavyo tunaweza kuja kucheza mchezo huu na Ruvu Shooting. Tunaamini kabisa ni mchezo mzuri na ni mchezo mgumu. Ukijaribu kuangalia kwa sasa sote hatupo kwenye position nzuri. Sio sisi wala sio Ruvu Shooting. Na mechi zetu za mwisho hatukuweza kufanya vizuri kwa maana tulipoteza wote. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mchezo mzuri na ni mgumu sana kwa timu zote mbili. Na ukijaribu kuangalia kwa sasa tunakwenda kumaliza ligi, jinsi gani ambavyo kila mtu amejipanga kuweza kumaliza vizuri. Kimaandalizi sisi kama technical bench na wachezaji wetu tumejua kabisa tunakwenda kucheza na timu ya aina gani. Ruvu Shooting kwa sasa imeimprove, imeimarika. Kuwepo kwenye position ile sio kwamba Ruvu Shooting ni timu mbaya, hapana. Position zile mtu yeyote anaweza kuwepo. So tunachoangalia kwa sasa, tunajua kabisa tunakuja kucheza mchezo wa away, ni mchezo mmoja mgumu, ni mchezo mmoja ambao una uhitaji sana. Sisi tunahitaji point 3, Ruvu Shooting wanahitaji point 3 ili tuweze kukaa vizuri kwenye ligi. Tactical, wachezaji na sisi staff tumejiandaa kujua kwamba how can play na Ruvu Shooting ambao kwa sasa ipo ina improvement katika department zote tatu, kwa defensive, midfield pamoja na attackers. Ni timu ambayo inacheza football nzuri, inacheza mpira wa kutafuta matokeo na ina vijana wengi na experience ambao walishakuwa kwenye hii ligi muda mrefu, kwa wanajua jinsi gani ambavyo wanaweza ku work ili kuweza kupata matokeo. So tumekuwa na angalizo hilo, jinsi ambavyo timu itakuwa ina mpira na jinsi ambavyo timu itakuwa haina mpira, jinsi gani ambavyo tuweze kukabiliana nao kwenye zoni zote tatu na jinsi gani sisi ambavyo tunaweza tukawalk ili tuweze kupata matokeo. Mchezo mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja, ukijaribu kumwangalia ni wachezaji ambao wana talent wa Ruvu Shooting na wachezaji ambao wako na focus ya kufika mbali kwenye malengo ya mpira. Kwa hiyo tunajua kabisa ni mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu sana. Technical na tactical tunajua kabisa kwa mwalimu ambaye wako naye kwa sasa ni mwalimu wa kimbinu sana, anacheza kwa mbinu sana, na jinsi ambavyo mchezo wa mwisho walicheza naamini ingekuwa bahati pia wangeweza kupata matokeo, ila bahati haikuwa kwao. So tunaamini kabisa tutakwenda kukabiliana na mchezo wa aina hiyo, na tumejipanga kwenye department zote tatu, kwa maana management, sisi staff pamoja na wachezaji, jinsi gani ambavyo tunaweza tukawalk ili kuweza kupata matokeo. Kama tutakosa point 3 basi tuweze kupata point 1.
Asante coach, na tuna nafasi sasa wanahabari kumuuliza maswali. Karibuni, tutaruhusu maswali matatu. Yes, karibu.
Kocha, kwa nini timu imekuwa ina consistency nzuri ya kupata matokeo? Achilia mbali mechi ya juzi ambayo mlishinda katika FA dhidi ya Copco, lakini kabla ya mechi hiyo, mechi ya Namungo mlipoteza nyumbani. Kabla hapo mechi ya Mtibwa mlipata pointi 1 kwa kutoka sare 1-1. Kwa nini hamna mwendelezo wa matokeo mazuri mfululizo? Nini tatizo?
Mimi niseme sio tatizo, ligi yetu ni bora kwa sasa. Na walimu wako bora na timu ziko bora, zinajiandaa vizuri. So unaweza ukapata matokeo kokote. Ukizungumzia Namungo ambaye alitufunga sisi, alitoka kupoteza na Polisi akiwa nyumbani.
Kwa hiyo ukisema consistent ya matokeo, kila timu kwa sasa sidhani tofauti na timu zile ambazo ziko kwenye nafasi 4 ndio ambazo zinaweza zikashinda kwa mfululizo. Lakini ukitoka pale kushuka timu zote, hakuna timu ambayo imeshinda michezo mitatu mfululizo au michezo minne kuanzia nafasi ya 5 kushuka chini. Ukijaribu kuangalia kuna aidha atashinda mchezo mmoja au atapoteza au atatoka sare. Kwa sasa ligi yetu ukijaribu kuiangalia ni ligi nzuri sana, ina timu nzuri, ina vijana wazuri ambao wako na talent kama jinsi ambavyo nilisema. Ukijaribu kuangalia kwa timu ambayo tunacheza nayo hata the same Ruvu Shooting au tulicheza na Namungo, hakuwa na mechi tatu nyuma alishinda, hapana, alikuwa na mechi moja, baada ya pale kucheza nyumbani akapoteza. Pia sisi tumetoka kucheza na Mtibwa tumepata point moja, tumerudi nyumbani tumepoteza. Kwa sasa mimi nasema kabisa kwa ligi ya Tanzania ni ligi ngumu na ni ligi bora sana. Kama utakuwa hujajipanga vizuri popote pale unaweza ukapoteza. Ile mwendelezo mzuri wa matokeo unakuja na jinsi gani ambavyo utakuwa umejiandaa, lakini kumbuka pia opponent lazima umrespect na yeye pia anajiandaa kuweza kupata matokeo. So tupongeze TFF na bodi ya ligi na tupongeze clubs zinaandaa wachezaji, zinaandaa timu, huwa na ushindani huo.
Asante kwa majibu. Swali la pili kwake. Swali la pili, karibu.
Na mwalimu, hali ya kikosi kwa sasa ikoje, na je, huenda kuna wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo wa kesho kwa maana kuna majeruhi?
Kwa sasa vijana wako kwenye hali nzuri. Wachezaji wawili tu ambao tunaweza tukawakosa kwenye mchezo huu wa kesho, kwa maana Mateo Anton aliumia kwa mechi ya FA pamoja na Awesu, lakini wachezaji wengine wote wako salama kabisa, wako na morali. Tunaomba kabisa wawe na hiyo morali wa kuendeleza hivyo mpaka kwenye mechi ili tuweze kupata matokeo na kufanya vizuri zaidi.
Swali la tatu. Swali la tatu.
Na wapenzi na mashabiki sasa wa Kino Boys wategemee nini kwenye mchezo ambao mnakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo imehamia uwanja ambao huenda wakawa wamekwisha kujijengea mazoea zaidi katika kutumia uwanja ule? Na je, timu imefanya training katika uwanja ambao mnakwenda kuutumia hapo kesho?
Kwa mashabiki kiujumla sisi tunawashukuru na tunawaomba waendelee kutuombea na support yao ni muhimu. Hakuna ambacho wao wanataka zaidi ya matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri kwa uwezo wake Mungu, tutapambana ili tuweze kufanya vizuri. Kwa uwanja wa mazoezi leo tuna siku ya mwisho, kwa maana kwamba tunaruhusiwa kwenda kutumika kwenye uwanja huu. Tutaenda kuona na kufanya pale kujua jinsi gani ambavyo upo kwa sasa, una hali gani, ili jinsi gani ambavyo tunaweza tukaplay hiyo mechi ya kesho.
Sawa mwalimu, zungumza na mashabiki wa Kinondoni Municipal Council FC walioko nyumbani ambao watapata nafasi ya kuja kushuhudia huo mchezo kesho.
Kwanza kwa wale walioko nyumbani wasikate tamaa na matokeo ambayo labda tulipata hapo nyuma. Hivyo ni vipindi ambavyo vinatokea kwenye timu. Kwa maana hiyo tunaendelea kuwaomba support yao, tunaendelea kuwaomba dua zao. Kwa wale ambao tutakuwa pamoja hapa, naamini nguvu yao ni muhimu sana watakapokuwa pale, na sisi hatutawaangusha. Tutaweza kuweza kupambana. Kama tutakosa pointi 3 basi tuweze kupata pointi 1.
Asante sana na tunakushukuru. Sasa tumpe nafasi Baraka ili naye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, atueleze na wao wachezaji wamejiandaje kwenda kuivaa Ruvu Shooting hapo kesho. Karibu sana Baraka, wanahabari wanasubiri kukusikia ukiwapa kile ambacho umezungumza na wachezaji wenzio na kama maandalizi ya mchezo huu wa kesho. Karibu sana.
Asante. Asante, nashukuru kwa hii nafasi niliyopewa na KMC. Mimi sina mengi sana ya kuzungumzia kwa sababu pia mengi yameshaongelewa na kocha. Tunachokiomba ni kuweza kuendelea kuamka salama, kesho tuweze kufanya kazi ambayo imetuleta Morogoro.
Mwalimu Frank Msese ameambatana na Captain Furuzul Maganga kuja kuzungumza namna ambavyo klabu ya Ruvu Shooting ya hapa Morogoro imejiandaa kwenda kuivaa KMC. Karibu mwalimu, zungumza na wanahabari ili wao wakufikishie ujumbe wako kwa mashabiki wa ligi kuu ya NBC.
Asante. Habari za saizi? Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tuko salama kwenye mji wetu mpya wa Morogoro. Tunatarajia kuwa na mechi katika siku ya kesho na wenzetu wa KMC ambao wanatokea Dar es Salaam. Tunatambua kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na tunaheshimu timu ya KMC kwa maana ni timu ambayo ipo kwenye ligi pia kwa muda mrefu kama tulivyo sisi, na ni timu ambazo kwa namna moja ama nyingine falsafa zinaendana.
Kwa sisi kama Ruvu Shooting tunajua ugumu wa mechi na tumejaribu kupata mazingira ambayo yana utulivu kutoka tulipokuwa kule mwanzo tumekuja Morogoro. Kwa hiyo tumepata maandalizi ya kutosha, tumejaribu kufanya marekebisho kwenye mapungufu ambayo tulikuwa nayo kwenye michezo ya hapo awali. Tunaamini kabisa yale ambayo tumerekebisha kwenye michezo ya awali yakifanyiwa kazi kwa siku ya kesho kwa asilimia angalau 80 tutapata matokeo. Mechi itakuwa ni ngumu kwa maana ya kwamba position tulizopo kati ya sisi na wao si salama sana, ambayo haimpi mtu garantia ya kuweza kujiachia kwa asilimia 100 kwamba atapata matokeo. Hamna. Maandalizi tumefanya kulingana na msimamo ambao tupo. Tunaamini kabisa tunao nafasi ya kuweza kufanya vizuri na kutoka hapa tulipo, na hiyo nafasi tutaanza kuitumia kwenye mechi ya kesho. Tunahitaji pointi 3 kuliko kitu kingine chochote, pamoja na kwamba tunaheshimu KMC, lakini tunahitaji kufanya tupate matokeo mazuri ili kujenga hali ya morali ya timu na mashabiki wetu kuendelea kutuamini ya kwamba kesho tukipata pointi 3 tutazidi kujiwekea mazingira mazuri ya kubaki kwenye ligi kuu.
Asante Msese, ni wakati wetu wa habari sasa kumuuliza maswali kwenye maeneo ambayo tunadhani bado nifafanua. Karibu sana.
Asante. Mwalimu, licha ya timu yangu kukosa matokeo, lakini tunaona kuna changamoto katika ufungaji na pia timu inaruhusu magoli mengi. Ni nini changamoto ambayo inapelekea hii hali kwenye timu yako?
Kwanza kwenye changamoto ya kuruhusu magoli mengi, kuanzia tumeanza raundi ya pili hatujaruhusu zaidi ya goli 2 kwenye mchezo mmoja. Tumecheza mechi almost 5, tunaenda kucheza mechi ya 6. Tumeruhusu kwenye mechi ya Yanga goli 1, tumeruhusu mechi ya Namungo goli 1, tumeruhusu mechi na Singida juzi tumecheza FA Cup, tumeruhusu goli 2-1. Kwa hiyo ukiangalia hapo kidogo ni kuna improvement kubwa kutokea kwenye raundi ya kwanza kuja kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo hiyo pamoja ilikuwa ni mapungufu ya makubwa kwenye timu yetu ambayo tulikuwa tunasababisha sana timu kufungwa magoli mengi. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika kwenye eneo hilo. Kwenye eneo la ushambuliaji tumeendelea kufanya kazi kubwa, kwa maana ya kwamba sasa tumetoka kwenye kutengeneza msingi wa kuzuia, tumefanya kazi kwenye mazoezi kwa ajili ya msingi wa kuweza kushambulia na kupata idadi kubwa ya magoli. Na tunakoendea ni lazima tuwe tunacheza kwa kutaka kushinda mechi. Ukitaka kushinda mechi lazima ufunge magoli. Sasa hilo tutaanzia kwenye uwanja wa mazoezi, tumefanya mazoezi na kwenye siku ya kesho ya mechi tutaona tumefanya kwa kiasi gani kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tunaamini kesho wachezaji wakiamka katika hali nzuri na maelekezo ambayo tumewapa wakiyafuatisha, ina maana tutapata idadi nzuri tu ya magoli.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake. Yes, karibu.
Mwalimu, swali langu kwako ni kwamba kwanza, hali ya kikosi imekaaje? Je, kuna wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa kesho? Lakini mmehamia kwenye uwanja ambao hamkuwa mkiutumia kwa siku nyingi. Mazingira mapya ya uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro yanakwenda kuwapa faida gani katika mchezo wa kesho?
Hali ya kikosi kwa ujumla iko salama na wachezaji ambao watakosekana wapo wachezaji wawili. Kuna mchezaji Haruna Chanongo atakosekana, kuna mchezaji Ali Kombo pia atakosekana, lakini wengine wote wapo salama, wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Kwenye mazingira ya uwanja, Tanzania viwanja vingi vinashabiana. Kwa hiyo sisi tunapata faida moja ambayo tumepata eneo la utulivu. Tupo kwenye mji ambao tuko salama na tunafanya mazoezi kwa hali ya utulivu. Kwa hiyo hiyo pia ni faida kwamba unapopata nafasi ya kuwa sehemu kwa utulivu, uwanja tuko timu peke yetu, kwa hiyo tunajua namna gani ambavyo tutapanga programu zetu za mazoezi na namna gani ambavyo twende kwenye michezo yetu ambayo inafuata hapo mbele. Kwa hiyo hilo sisi tumenufaika nalo kwa kiasi kikubwa.
Swali la tatu.
Mwalimu, tumeona kikosi chenu kipo katika nafasi mbaya. Kwa mchezo wa kesho, wana Ruvu Shooting wategemee nini?
Nafasi tuliopo sio nzuri, haituridhishi na haimfurahishi kila mmoja ambaye yupo sehemu ya timu au anaipenda Ruvu Shooting. Ni timu ambayo tunastahili kuwa kwenye nafasi za juu, lakini kama alivyotangulia kusema mwenzangu mwalimu wa KMC kwamba ligi imekuwa ni ligi ngumu na uthibitisho tu tumeona juzi zimetoka hapa takwimu kwamba tuko namba 5 kwenye ligi. Kwa hiyo kwenye ligi bora Afrika. Kwa hiyo hiyo tu itoshe kusema kwamba ligi yetu ya Tanzania imekuwa nzuri na kuna mazingira lazima tuyapongeze bodi ya ligi na shirikisho kwa kuweza kusimamia na wawekezaji wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kuwa kwenye msimamo wa ligi sio kwamba timu yetu mbovu, ni mazingira ambayo yameendelea kuwa ya ushindani.
Kwa hiyo sisi tunajiandaa vile ambavyo tunajiandaa na wenzetu wanajiandaa kwa upande wao. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tupo sisi kwa sasa hivi, tunajaribu sasa kufanya kila inawezekana tuweze kurudi kwenye uhalisia wetu ambao tulikuwa kwenye misimu hapo nyuma. Kwa hiyo kuanzia mechi ya kesho na mechi zilizobaki hapo mbele, tutajitahidi tupate matokeo kwenye kila mchezo ili kuweza sasa kurudisha imani ya mashabiki na wapenzi wa Ruvu Shooting kwa ujumla.
Asante mwalimu. Nafasi yako hii sasa ya kuzungumza na mashabiki wenu wapya ambao wako hapa Morogoro. Hawa ni wanahabari kutoka Morogoro na bila shaka wana nafasi kubwa ya kufikisha ujumbe wako kwa watu wa Morogoro. Unazungumza nao kitu gani kuelekea mchezo wa kesho na michezo iliyosalia ya ligi kuu msimu huu?
Mimi nipende tu kuwahakikishia wapenzi wa Morogoro na mashabiki wa Morogoro wa mpira wa miguu. Morogoro kulikuwa hakuna ligi ya NBC. Mtibwa wako Tuliani kule ni mbali kidogo kutoka hapa. Kwa hiyo hapa Morogoro timu ambayo inawakilisha mkoa wa Morogoro kwa sasa hivi hapa ni Ruvu Shooting. Kwa hiyo sisi tunawaalika na tunategemea sapoti kubwa kutoka kwao, kwa maana hatuna mashabiki wengine ambao wanasema kutoka Mbeya, kutoka wapi, pana umbali kidogo. Kwa mkoa ambao wako hapa ni wa Morogoro. Kwa hiyo na timu imekuja Morogoro kutafuta sapoti kutoka kwa mashabiki wa Morogoro na watoe mchango wao pale ambapo inawezekana kuja kusapoti kwenye mechi ambayo tunacheza, na naamini itakuwa ni jambo la busara, kwa maana hata timu inabaki kwenye msimu unaokuja hapo mbele, tutaendelea kubaki Morogoro kutokana na yale mapokezi ambayo tutakuwa tumeyapata.
Ni kushare na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, na hawa wanahabari ndio wanaweza kutusaidia kufikisha huo ujumbe kwao. Karibu sana, zungumza nao.
Na kikubwa tumejiandaa vizuri na wachezaji wenzangu kwa mechi ambayo ya kesho tutacheza ni kama fainali kwetu, na tunahitaji matokeo aina yoyote haya yatatokea, lakini ya matokeo ambayo ushindi.
Sawa, Fulie amebainisha kwamba wanahitaji matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Wakati wenu wanahabari kuuliza maswali, karibu sana.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na nyinyi kama wachezaji mmesema kwamba mmejiandaa vizuri. Kwa nini ni Ruvu tu makosa ni yale yale yanajirudia kwa wachezaji wake mpaka kupelekea timu kuwa katika hali mbaya mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi? Nini shida hasa?
Shida hakuna shida, ni mchezo wa mpira ndio unakuwa kama hivyo, unakuwa na makosa mengi, na tutajitahidi kuondoa matatizo katika timu yetu ili tufanye vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.